Habari gani mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo? Hii hapa ni HNT Media. Kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunakuletea habari za michezo za kina kabisa na ambazo zimechomoza katika anga la michezo hii leo. Karibu tuketi tuzitazame zile za kimichezo ambazo tumekuandalia kwa upande wa Young Africans ambako wanasherehekea mara baada ya kupangwa hatua ya makundi ambapo Young Africans wamedondoka kwa TP Mazembe ya DRC Congo, lakini pia USM Alger, lakini pia Al Hilal. Haya mambo yamekuwa mengi zaidi katika mitandao ya kijamii na watu wamekuwa wakizungumzia tofauti tofauti kuhusiana na upande wa Young Africans, na tumeona taarifa tofauti tofauti zikisema katika mitandao ya kijamii kwamba Young Africans hawatafuzu katika hatua inayofuata. Lakini kwa upande wa Young Africans wenyewe wanasherehekea hatua hii ya kupangwa makundi kwa sababu wanaona kwamba ni kazi kwao imekuwa nyepesi sana kwa kulingana na timu hizi walizopangwa nazo, hasa katika kwa upande wa TP Mazembe ambao wanatazamwa kuwa ndio magiant katika kundi hili. Lakini pia tukiangalia kwa performance ya TP Mazembe kwa upande kwa msimu huu hapa na msimu ulioisha, wachezaji machachari sana ambao walikuwa katika klabu hiyo ya TP Mazembe, takribani wachezaji watano wametolewa na wanatumikia katika vilabu tofauti tofauti. Kwa hiyo tunaona kwamba kwa upande wa TP Mazembe imepwaya sana, na kwa performance ambayo wanayo TP Mazembe haiwezi kulingana na Young Africans. Kwa hatua hiyo ndio maana Young Africans wanapewa asilimia nyingi sana kufuzu katika hatua inayofuata mara baada ya kutamatika michezo hizi za hatua ya makundi ambayo Young Africans wapo hii sasa hivi. Lakini mambo yamekuwa mengi sana kwa upande wa uongozi wa klabu ya Young Africans na juu ya rais wao Engineer Hersi Said ameweza kuzungumza kuhusiana na hiki kitu ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii kwa watu wamekuwa pia wakizungumzia kwamba Young Africans hataweza kufika sehemu yoyote, ataishia hapa katika hatua hii. Lakini Miguel Gamondi ambaye ni head coach wa klabu ya Young Africans ameweza kumtoa hofu rais wa klabu hiyo ambaye ni Engineer Hersi Said na kumwambia kwamba hatua inayofuata mara baada ya kukamilika kwa hatua hii ya makundi, Young Africans atakuwepo na hivyo watakamilisha malengo yao ambayo wamejiandikia Young Africans kwamba Young Africans atafika katika hatua ya robo fainali katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Je, comment yako iko wapi? Hakikisha drop comment yako hapo kuhakikisha kwamba unatupata kwa uzuri.